Nataka tupate story kidogo ya Mac Voice, au sio eh? Kupitia maisha tu ya kawaida ambayo umekulia. Kwa mtu ambaye anataka kumfahamu vizuri Mac Voice, Mac Voice amezaliwa wapi, amekulia wapi, amesomea wapi, ni kitu ambacho mtu anatamani pia kukifahamu right now.
Ya Mac Voice amezaliwa Bagamoyo, amesomea Bagamoyo, pia makuzi yake kabisa mpaka anafikia hatua kujielewa mtu kama mtu mzima, yote ni Bagamoyo.
Bagamoyo.
Ya.
Umesoma kuanzia kidato cha ngapi mpaka cha ngapi?
Nimesoma darasa la kwanza mpaka Form 1.
Yeah. Mpaka Form 1.
Ya.
Ukaishia Form 1.
Yeah.
Nini kilisababisha ukaishia Form 1?
Hayo ni mambo ya familia.
Yeah.
Si naweza nikasema kutokana labda na hali ya kimaisha ya kiuchumi kidogo, kwa sababu mimi nilibahatika kupambaniwa na mzazi mmoja.
Yeah.
Kwa sababu babangu hakunipambania sana kama mamangu. Kwa hiyo mamangu sio mtu mwenye uwezo kihivyo, hana uwezo kwa sababu biashara zake ni mfanya biashara ndogo ndogo, kwa hiyo ilimshinda, yani alishindwa kuniendelea kunisomesha kwa sababu uwezo wake ulikuwa umeishia hapo.
Oh.
Yeah.
Kwenye familia yenu mmezaliwa watu wangapi?
Tumezaliwa watu wanne.
Wanne.
Yeah.
Wewe ni wangapi kwenye familia?
Mimi ni wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Kuna kaka zako, dada zako ama?
Na dada mmoja na kaka mmoja.
Yeah. Ah. Wao sasa hivi wanaendelea na maisha yao kama kawaida na wako proud na wewe kwa kile ambacho unakifanya ama?
Wananibariki sana.
Yeah.
Yeah, na baraka zao nyingi sana.
Si ndio?
Yeah.
Alright. Kwenye swala zima la maisha ya Mac Voice, nataka ujue kitu hapo pia. Yeah.
Niko tayari kujua. Niko tayari kujua.
Yeah.
Unajua kuna swali kubwa sana ambalo huwaga najiulizaga. Hivi kwa nini mara nyingi sana watu wenye talent huwaga tunafeli sana katika kipato kwenye kujiendeleza? Unajua ukijaribu kuchunguza historia za wanamuziki wengi sana, unakuta kipato, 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 kipato.
Yeah.
At sometimes pia inaweza kuwa ni uzembe tu wa mtu mwenyewe. Mimi nataka kujua, una uhakika haujahusika kuchangia kwa mchango wote kwenye kujikwamisha kwenye safari yako ya kishule? Aidha labda kuna bidii ambayo ilibidi utembeze hata bakuli kwa ndugu. Unajua bwana kuna ile kutokukubali ile. Bwana, bi mkubwa ana, lakini ngoja nipite kwa mjomba, ngoja nipite kwa mama mkubwa, of course vitu kama hivyo.
Yaani ndugu wako supportive pia, yeah, kitu kama hicho, ndugu zako.
Hebu tuambie kuhusiana na hiyo Mac Voice, yani kwamba familia yako kwa baba na kwa mama wao walihusika vipi katika kuhakikisha kwamba bwana anasogea kimasomo?
Labda nielezee kwa ufupi. Sio kila ndugu labda ulikuwa naye anaweza akawa ni msaada kwako, kwa sababu ukiangalia wengi unaweza kuwa na ndugu lakini anaweza kawa na uwezo lakini kukusaidia ikawa ni ngumu. Hiyo inatokea kwa watu wengi sana. So mimi kwa upande wa mamangu hamna mtu mwenye uwezo kusema eti kwamba angeweza kunisomesha mpaka ningefikia yale malengo yangu ya elimu, ni uongo, kwa sababu wote hali zao ni za kawaida. Kwa hiyo pia upande wa baba siwezi kumjaji sana baba kwa sababu mimi sijakulia sana kwa baba, nimekulia sana upande wa mama. So naweza nikasema hata baba aliniweka mbali, kwa hiyo hata ndugu zake pia wakashindwa kunisaidia. Umeelewa?
Kuna kipi labda pengine kilichokuwa kinaendelea ama sababu ya msingi kabisa ambayo imekufanya wewe uwe mbali kidogo na baba au kuna utofauti kidogo kati yako na Dingi?
Mimi utofauti na Dingi sina, kwa sababu ni mzazi wangu na amenizaa, kwa hiyo siwezi kuwa na tofauti naye hata kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye amenileta duniani. Lakini huenda tofauti yao wao na mama yangu ndio huenda imepelekea hivi mpaka leo.
Na mama hajawahi kukuweka wazi juu ya chochote kuhusiana na huo mchongo?
Sasa hayo ni mambo yao ya watu wazima, siwezi kuyaingilia.
Hatupasi kuyajua toba.
Mara ya mwisho umekutana na mzazi wako wa kiume lini? Yaani baba?
Mwaka jana, yeah.
Mwaka jana. Mlikutana wapi na story ilikuwaje?
Nilikutana naye, nilikuwa nimeenda kumsalimia mama, nikakutana naye pia.
Yeah.
Nilienda kumsalimia tu, sababu unajua hata kama baba unaona labda uko naye sawa, lakini baraka za wazazi wawili ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Kwa mimi nikaenda nikamsalimia hivyo tu.
Kuna kitu kimoja Stewart, tumalizie tu hapo nikifahamu, kipindi ambacho wewe unapambana na maisha yako ukijua kabisa kwamba Dingi, bi mkubwa ndo mchongo mzima kwangu, ndo muhimili.
Au sio?
Nataka uniambie kama kuna siku moja ulishawahi kupitia kwenye moment ambayo ukawahi kuwaza kwamba siku moja nikitoboa Stewart, nikija nikitoboa mimi nikija kuwa fulani, bwana itakuwa noma sana.
Yeah.
Hebu niambie moment gani ambayo umeshawahi kuipitia hautoisahau?
Vitu ni vingi, lakini kuna kitu kimoja kwenye maisha, huwezi ukawa
Kuna kitu.
Au sio?
unapambana eti uje kumkomesha mtu mwingine, kwa sababu yule ni mzazi wangu, atabaki kuwa mzazi wangu milele.
Yeah.
Sababu hata kama makosa yao yeye na mama yangu, lakini imepelekea labda akashindwa kunisomesha, kunisaidia na vitu vingine, lakini siwezi nikamchukia nikasema hata siku Mwenyezi Mungu anibariki nikashindwa kumsaidia nikamwona mzazi wangu anateseka, kitu ambacho sitoweza kiukweli, kwa sababu bila yeye pia nisingekuwa duniani.
Huenda kila kitu kinakuja kwa sababu.
Baada ya mafanikio ya music, unatamani siku moja kuja kujiendeleza labda kwenye swala zima la elimu kwa pale ambapo umefikia?
Of course elimu haina mwisho.
Yeah.
Unaweza kusoma muda wote. Elimu haina mwisho.
Si ndio eh?
Yeah.
Alright, let's talk about your music, au sio bana? Kwa sababu ndio kitu ambacho kimefanikiwa pia kutukutanisha.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.